Family, it's another big time tunakutana on Duplex TV na hii ni Daily Magazine ambako tunakwenda kuangazia stori mbalimbali zilizokupata kutrend katika vyombo mbalimbali vya habari pasipo kusahau mitandao yetu ya kijamii. Info Entertainment, hapa ndipo mahali pake. So story ya kwanza leo tunayo kuhusiana na Ziggy Marley. Kama ambavyo tunavyojua, huyu ni mtoto wa late Bob Marley, msanii wa reggae, vile vile ni ndo mfalme wa reggae. So story imekuwa nzuri zaidi baada ya Ziggy Marley kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na track number 5 ambayo inapatikanika katika album mpya anayotarajia kuiachia Ijumaa inayokwenda kwa jina la More Family Time. So track number 5 katika albamu hiyo ni nyimbo ambayo imeimbwa kwa Kiswahili mwanzo mwisho. Nyimbo inakwenda kwa jina la Jambo. Aliweza kumshirikisha the Queen wa Africa sasa hivi Angelique Kidjo katika ngoma hiyo. So kupitia Instagram yake na alivyoweza kushare, ameshare kwamba this is the first time anakwenda kutoa nyimbo ambayo mwanzo mwisho kaimba lugha nyingine tofauti na Kiingereza, and what a bless, Kiswahili kimeweza kupata nafasi hiyo. Tunaona ni matumizi pia ni ukuaji wa lugha yetu ya Kiswahili kama Wabongo tunavyojivunia jinsi Kiswahili chetu kinavyozidi kukua, and hii inadhihirisha kabisa kwamba Kiswahili sio cha mchezo mchezo, mwanafamilia yangu, hadi Bob Marley na I mean Ziggy Marley, mtoto wa Bob Marley huyu kuweza kukitumia katika project yake hiyo, yani album yake mpya ya More Family Time anaokwenda kuiachia Ijumaa. Vile vile ameweza kumshukuru mmoja wa watu waliomsaidia katika kufanikisha kukimaster Kiswahili na kuweza kukiimba vizuri katika ngoma hiyo. Ni mtu mmoja kutoka Kenya anakwenda kwa jina la Samuel Kalonji, ndo kaweza kumsaidia kufanikisha swala lake zima la kuweza kupita kwa lugha ya Kiswahili. So it's a bless to our language. Kiswahili kinazidi kukua. Tunaona miezi ya hivi karibuni wasanii mbalimbali wa hapa Afrika vile vile na wa nje kama akina Beyonce kukitumia Kiswahili katika kazi zao mbalimbali za sanaa. So that's all about Kiswahili. Kiswahili to another world. Naweza tukasema hivyo, Kiswahili kinakuwa. Tujivunie Watanzania kwa Kiswahili chetu vile vile na Waafrika kiujumla, kwani sio cha kimchezo mchezo. The great story ambayo inabamba sana mtandaoni kwa sasa na katika vyombo mbalimbali vingi, hasa katika sakata la kimichezo, tunazungumzia sakata la Morrison. Kama ambavyo tunavyojua, Morrison hivi juzi kati picha ziliweza kusambaa kwamba anajiunga na klabu ya Mwekundu wa Msimbazi, yani nazungumzia Simba Sports Club, akitokea kwa watani wao wa jadi Yanga, Yanga Sports Club. Sasa kulikuwa na, kama ambavyo tunavyojua, kulikuwa na shauri ambayo liko TFF pale, lilikuwepo TFF kuhusiana na mjadala wake huo na kuhusiana na masuala ya mkataba wake na Yanga, kwa sababu Yanga walikuwa bado wana demand kwamba Morrison ni bado mchezaji wao halali. Sasa matokeo yameweza kutoka TFF ni kwamba Morrison ni mchezaji huru na mkataba wake na Yanga ulikuwa unaua lakini kidogo. So Morrison amewajibishwa kidogo kwa kuambiwa inabidi alipe takriban dola 25,000 kwa klabu yake ya zamani hiyo ya Yanga, na hivyo Morrison ni mchezaji huru, na kama ambavyo tunavyojua kama ni mchezaji huru kwa klabu ya Yanga basi automatically tayari ni mchezaji wa Simba Sports Club. So hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa Simba. Taarifa hii imetoka direct kutoka uongozi wa TFF, wameweza kuichapisha hivi leo. So Simba na mashabiki zake leo ni shangwe. Sakata la Morrison limeweza kukamilika. Kama ambavyo tunavyojua, hapa karibuni sakata hili lilikuwa linazua mzozo wenyewe, mzozo mkubwa sana mpaka kupelekea msemaji rafiki yetu msemaji wa Simba Sports Club, na mzungumzia Haji Manara, kuweza kuposti kama vipi ipigwe mechi kati ya Simba na Yanga tujue nani anaweza akamchukua Morrison, yani mechi kwa ajili ya Morrison, kama tunavyoona ile mtani jembe, basi ipigwe mechi kwa ajili ya Morrison. So tuna hope baada ya sakata hili kuisha, mambo mengine yanaweza kuendelea, kwa sababu lilikuwa lina uvuguvugu mkubwa, liliweza kuteka hisia za wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania, hasa mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na watani wao wa jadi Yanga Sports Club.
Magazini sio ya kitoto kitoto. Sasa tunakwenda direct ya nchini Nigeria, kuna bonge la news ambayo lina trend sasa hivi, na kama ambavyo tunavyojua recently kuna wasanii kibao waliweza kuachiwa na lebo zao. Tuna wakina Rema, kina nani, na kama ukiwa mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi vyetu hapo nyuma tuliweza kuzungumzia ukuaji wao wasanii akina Rema, Joeboy, Fireboy na vitu kama hivyo. So story kubwa ambayo inazidi kutrend vile vile ambayo imeamsha furaha za mashabiki wengi wa mziki nchini Nigeria ni kuhusiana na tarehe 8, I mean tarehe 20 mwezi wa 8. It's a releasing date ya Apollo album. Hii ni album mpya nyingine ya Fireboy. Kama ambavyo tunavyojua, hii ni album ya pili ya Fireboy, ya kwanza ikiwa ile LGT ambayo aliweza kuiachia mwaka jana 2019. So ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram tarehe rasmi ya kuachia Apollo and kuweza kuwaonjesha kidogo mashabiki zake kuachia baada ya kuachia mkwaju, yani audio na video ya nyimbo yake inaitwa Tattoo. Recently hapo juzi kati pia aliweza kuachia nyimbo yake ya Eli. So tunaona kasi inazidi kuwa kubwa sana na mtu huyu kajipanga. Sasa story imekuwa kubwa ni baada ya mwamko na pongezi nyingi anazozipata Fireboy kutoka kwa mastaa mbalimbali nchini Nigeria wakubwa kwenye game, na mzungumzia akina Don Jazzy, akina Olamide, akina Wizkid na akina Yemi Alade, wote wameweza kumpongeza na kuonyesha the future ya mziki wa Nigeria ipo mikononi mwa hawa vijana, hasa hasa Fireboy. So Tattoo, mzigo mpya upo hewani, YouTube yake pale unasumbua kwa sasa. Nina kubwa kuhusiana na watu wenye mwanya. Unataka kulijua kubwa hilo ni lipi? Kutokana kwa wanasayansi mwanya ni ulemavu, ndugu yangu, wewe mwanafamilia yangu. Mwanya ni ulemavu na kitaalam mtu kuwa na mwanya ina ulemavu huo unatamkwa kama diastema au tooth gap. Ila kwa tamaduni mbalimbali hasa tamaduni zetu za Kiafrika, mtu kuwa na mwanya ni kivutio, yani ni moja ya urembo. Wadada wenye mwanya kidogo katika mapozi yao mengi lazima lips zijiachie. So na kubwa ni hilo kuhusiana kwamba mwanya ni kitaalam na kisayansi, mwanya ni ulemavu ndugu yangu, ulemavu unaoitwa kwa jina la diastema ama tooth gap. Chukua hiyo. Kubwa kuliko zote ni ipi? Kubwa kuliko zote ni mjadala ambao naupendekeza kwako wewe mwanafamilia yangu, kwa sababu hata mimi kichwa kimeniuma zaidi. Ni kati ya vitu vinavyoongoza kuwapa stress watu kati ya mapenzi pamoja na pesa. Wewe unavyoona wewe mpenzi mwanafamilia yangu, ni kitu gani ambacho kinaongoza kuwapa watu wengi sana stress? Hebu nidondoshee komenti yako katika ukurasa wangu wa the MK_TZ Instagram. Vile vile ukipita katika ukurasa wa channel yetu wa Instagram wa Duplex TV inakuwa imenoga zaidi. Vile vile usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Duplex TV pale, ukasubscribe, ukabonyeza kitufe cha notification, inakuwa poa sana, kwani hapo ndipo utakapopata zile updates zetu zote. Kila kubwa inao happen duniani, basi si Duplex tunakuwa kwanza kuipata. Niamini mimi katika hilo, so usiache kusubscribe ili usiweze kupitwa na vitu vingi vingi vinono na vizuri, vitu kama hivi adhimu kabisa. And katika ukurasa wangu wa Instagram the MK_TZ, mimi nataka sasa mjadala ukaishie pale kati ya pesa na mapenzi, kipi kinachoongoza kuwapa stress watu? Wewe unachoona, maoni yako ni yapi wewe mwanafamilia yangu, kati ya pesa na mapenzi, kipi kinachoongoza kuwapa stress watu? Mimi hilo swali mwenyewe binafsi nimeshindwa kulitatua, maana naona kote kote ni jiwe. That's all for today. Thanks for your time. Man behind the camera alikuwepo Shebi mwenyewe Duplex, the one aliweza kusababisha huu mchongo mzima kukamilika. Till next time, bye bye.